Mtazamaji, ni katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam ambapo mamia ya waombolezaji wamefika katika viwanja hivi kwa ajili ya kutoa salamu zao za mwisho kwa mwili wa marehemu William Malecela almaarufu kama Lemutus, mwana mtandao maarufu nchini Tanzania. Lemutus alifariki jana katika hospitali ya Mnazi Mmoja baada ya kusumbuliwa na tatizo la moyo ambalo amekuwa nalo kwa takribani miaka 9 sasa. Hii leo wengi wamefika hapa kwa ajili ya kutoa salamu zao za mwisho ili kumuaga kuelekea safari yake ya milele na kumpumzisha katika nyumba yake ya milele ambapo anakwenda kupumzishwa jijini Dodoma nyumbani kwao.
William alikuwa ni mtu mkweli, ni kaka yetu, ni rafiki yetu na ni ndugu yetu. Ni mtu mkweli kama alivyosema kaka Haji, ambaye kwake ukweli ni ukweli na uongo ni uongo. Na mimi nimezungumza naye wiki mbili zilizopita, na mara zote kwenye kazi zetu za kisiasa ikitokea jambo atakupigia, ama wakati mwingine utampigia kuona opinion yake, na wakati wote amekuwa akituambia ukweli.
Mimi nimepoteza rafiki, nimepoteza kaka. I've lost the most loyal person who was always there for me. Lemutus aliwapenda nyie watu wote mlokaa hapa, I think.
Na siku tatu nimetoka kuongea na brother yangu Lemutus, lakini kumbukumbu ambaye ninayo kwake, wakati nafiwa na mke wangu Justina alikuwa yuko nje. Kwa hiyo akampigia Justina akamwambia, ukifika lazima twende ukaone alipozikwa rafiki yako. Yaani tayari anampenda mkewe mpaka akaenda kumzika milimani huko. Nakumbuka Justina akawa anatamani sana afike ili aone vile Lemutus alivyomwambia tumezika kule kwetu mlimani. Sasa Justina njiani akawa anamtania wakati wamefika wote pale kijijini kwetu tunakwenda makaburini. Akamwambia, sasa Lemutus, wewe unasema huko tunakwenda mlimani na mwili huo utafika? Akamwambia, kwa mapenzi yangu na Taletale na mapenzi yangu na shemeji tutafika. Of course kwetu kule ambapo tunazika mlima uko kama hivi. Na Lemutus alifika paka kwenye kaburi ya mke wangu.
Pamoja na salamu hizo kutoka kwa wadau tofauti tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine Lemutus amekuwa akishirikiana nao kwa njia tofauti. Naibu Spika wa Bunge la Tanzania Musa Hassan Zungu amesema amemfahamu Lemutus kwa kipindi kirefu, lakini ameipa pole familia ya Lemutus kutokana na msiba mkubwa walioupata.
Baba yetu Mzee Malecela, umepita kwenye mitihani migumu, mitihani migumu sana kwa kuondokewa na watoto wako, lakini kuna sababu kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu amekuwekea zawadi, zawadi kubwa sana ambayo atakupa ukikutana naye kesho kwenye jumba lake kubwa. Pole sana kwa msiba huu kwako na kwetu wote, kwa vijana wenzake, ndugu zake na marafiki wake. Kifo hakikwepi mtu, wote tunaelekea huko. Kikubwa ni kumwombea tu Mwenyezi Mungu ampokee, amuhifadhi, amlinde, amwepushe na adhabu za kaburi, adhabu za moto, na amweke kwenye makazi mema huko kwake.
Lemutus anatarajiwa kupumzishwa katika nyumba yake ya milele jijini Dodoma mnamo tarehe 17 siku ya Jumatano. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.